Huenda mambo yatazidi kuwa magumu zaidi kwa wanahabari wa masuala ya bunge, hasa baada ya spika wa bunge Justin Muturi kushikilia kauli ya katibu wa bunge kuwa wanahabari hawahitajiki katika chumba chao wanakokusanyia habari za bunge, kisa na maana.
Over 230 members of both houses do not have offices and are not able to perform their constitutional duties well. Other members make do with sharing basic resources in congested facilities. Some committees have been forced to sit in the members' small dining hall and every other small space available.
Hata hivyo, Muturi alisema kuwa bunge halitawazuia wanahabari kufuatilia taarifa za bunge na kuwapa makao mengine.
Parliamentary journalists are therefore advised to make use of the Parliamentary Press Gallery until alternative spaces are made available. Nothing also stops the journalists from covering committee proceedings at any time. It will therefore be misleading to say that the media have been barred from covering plenary and committee proceedings.
The media center has not only been used by the media alone. Mr. Speaker, honorable members have found it very convenient to use that media center, especially when we want to issue some statements of national importance. And so, Mr. Speaker, now that the media center is not going to be available, Mr. Speaker, how are we going to go about it?
Inaarifiwa kuwa chumba hicho alichopendekeza kitumiwe na wanahabari ni kidogo kiasi kwamba hawawezi kutuma taarifa zao kutumia tarakilishi na vipakatalishi, labda kunakili tu yanayojiri. Kuutia msumari moto kwenye kidonda, huenda wanahabari watapewa vibali vipya vya kuingia bungeni, jambo ambalo huenda likawafungia wengine nje.
Despite the space constraints, I wish to assure you all that we shall always defend these constitutional tenets and that journalists covering parliamentary proceedings will have a free hand in performing their duties, and Parliament will always provide the necessary support.
Kizaazaa hiki cha wanahabari kukosa makao katika harakati zao za kufuatilia taarifa za bunge kilizua mzozo kutoka kwa baadhi ya viongozi.
If you tell the press to leave here, I think we'll not be in business.
Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.